Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu, na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, kama unavyoona mbele yako kuna binti mdogo sana, lakini bila shaka umeona kipaji chake. Sasa leo tukasema ngoja tufunge safari tuje tuweze kuzungumza naye, kwa sababu wako watoto wengi wana vipaji lakini unashindwa kufika pale ambapo vipaji vyao vinaweza kuonekana. Binti, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Mbona umepoa sana?
Sijapoa. Sijapoa.
Sana. Kwanza watazamaji wa kufahamu majina yako na unapatikana maeneo gani?
Napatikana Kivule, mtaa Magole. Na kwa jina naitwa Fatuma Ali, na kwa jina la michezo naitwa Fatuma Sarakasi. Sasa kwenye Insta.
Sawa, Fatuma Sarakasi, hebu tuambie ulianza lini mazoezi kama haya? Maana ni mazoezi ambayo yanaonekana ni hatari sana.
Tangu na miaka 2 ndio naanza haya mazoezi.
Uko darasa ngapi?
Nipo darasa la 5.
Darasa la 5.
Ndio.
Sasa mazoezi kama haya, mazoezi na masomo inakuwaje?
It is good. It is good.
Kwa hiyo vyote tunafanya vizuri?
Yes.
Unashika nafasi ya ngapi darasani?
Position ni number 1, number 2. My last position number 2.
Huoni kwamba unapokuwa unafanya mazoezi kama haya na masomo kama unachanganya mafaili?
Hapana, yani ukiwa umezoea tu unaweza kuchanganya mafaili. Yani cha muhimu ni kujituma na mazoezi. Yani angalau hata baadaye uje kufikia mbali. Hata mfano mdhamini akaja akatokea, ukaenda China, Amerika, India, kwa sababu mazoezi haya watu wanaona yani mazoezi ya kijinga, lakini kumbe yana umuhimu ndani yake. Watu wengine wanaweza kujenga nyumba, magari, wanajengea nyumba zao kwa mazoezi haya.
Ndoto yako ni ipi?
Kwa msanii mkubwa wa sarakasi.
Msanii mkubwa wa sarakasi.
Ndio.
Unapokuwa unanyonga miguu kama hivyo, mikono, unainamisha kichwa, hakuna sehemu yoyote ambayo unaumia?
Hamna. Kwa sababu yani mama alishanifundisha tangu mdogo, kwa hiyo siwezi nikaumia tena kwa sababu nishazoea na viungo vishakuwa vilaini tayari.
Viungo vimezoea.
Yes.
Bwana, hongera sana mtazamaji, kama mnavyoona Fatuma Sarakasi anazidi kuzungumza vitu mbalimbali, na bila shaka mwanzoni umemuona akiwa na fanya mazoezi yake hapa. Wapo wazazi wengine ambao wanasema mazoezi kama haya ni hatari sana, lakini mama yake Fatuma amemruhusu kwamba binti yangu endelea kufanya mazoezi kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wanafika mbali kwa vipaji kama hivi.
Imefikia hatua siku za sherehe na nialika. Yani mara ya kwanza walikuwa wamepata shock kwamba mimi hapa pale ninaumia au vipi. Yani walikuwa hawajawahi kuniona.
Walimu hao?
Baada ya kuonyesha kwenye graduation, walimu wakaanza kunipenda sasa, ndo kwenye show mfano au kwenye sherehe graduation wananichagua.
Hujawahi kuteguka mguu?
Kutembea?
Hujawahi kuteguka mguu?
Hamna.
Shingo?
Sehemu yote sija kuteguka.
Yeah?
Sehemu yote sija kuteguka wala kuumia.
Uko vizuri kabisa.
Ndio.
Sasa bwana mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwa kile kitu ambacho Fatuma anazungumza hapo, lakini pia mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya hapa. Wako wazazi wengi ambao wanazuia watoto wao kufanya mazoezi kama haya. Labda wale wazazi ambao wanazuia watoto wao kufanya mazoezi kama haya, wewe unawaambiaje?
Wazazi ambao hawaruhusu watoto kufanya mazoezi kama haya, bora waruhusu, kwa sababu watoto watakuja kufikia mbali. Kama mimi ninavyoona hapa, bado sijaendelea kufika, yani sijafika mbali bado. Je, kwa mfano imagine nilikuwa nafanya mazoezi kama haya, je nikikua, je hapa Tanzania mimi na sitoishi? Unaweza kanikuta China, India. Sasa mtoto wako unaweza hata kama wewe hujui mazoezi haya, kwa kumfundisha mwanao kama mimi hapa mamangu alivyokuwa anajua, kampeleke kwa mwalimu yoyote tu ili amfundishe, hata kama wewe unajua lakini bado upo busy. Yani mpeleke kwa mwalimu yoyote.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu, na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.